Viwanja vya shule ya Nelis Nyahingi hapa jijini Mwanza. Tunakukaribisha katika mkutano wa Injili, ikiwa leo ni siku ya pili hapa jijini Mwanza. Tumemwona Mungu katika mkutano huu siku ya jana. Tunakukaribisha popote ambapo unatufuatilia kupitia chaneli yako ya NYTV. Karibu sana mtazamaji, mkazi wa Mwanza, tunakukaribisha katika viwanja hivi vya Nelis Nyahingi hapa jijini Mwanza. Karibu ukutane na Mungu. Tuna mwinjilisti wa kimataifa Mchungaji Lilian Mtei ambaye ndiye atakayekuwa akiliongoza kanisa la RRC litakalozinduliwa rasmi tarehe 31 siku ya Jumamosi mwezi huu wa 8. Nikukaribishe popote unaotufuatilia ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Karibu fuatilia mkutano huu. Jana tumeona watu wakiokoka, tumeona watu wakifunguliwa na mapepo, tumeona watu wakifunguliwa waliokuwa wanaumwa, Mungu amewaponya. Tukukaribishe sana, endelea kufuatilia mkutano huu ambao utaendelea kurushwa na chaneli yako pendwa NYTV mpaka siku ya Jumamosi tutakapokwenda kuhitimisha na uzinduzi wa kanisa la RRC tukiwa na Askofu Orososi ambaye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika tukio hilo. Usikose mtazamaji kufuatilia tukio hilo, kwani NYTV tutakuwepo hapa jijini Mwanza kuhakikisha tunakuletea tukio hili. Karibu ufuatilie yale atakayokuwa yanaendelea hapa jijini Mwanza. Mimi ni Messi Malio, endelea kubarikiwa na mkutano. Tuko na waimbaji mbalimbali ikiwepo kwaya ya Ebeneza kutoka kanisa la Bethel Christian Center pale mkoani Arusha kwa Askofu Orososi. Lakini wapo waimbaji wengine ambao wapo katika viwanja hivi vya Nelis Nyahingi wakimtukuza Bwana na kumwimbia Mungu wetu aliye hai.
Umeshalipa deni letu, na siku ya leo tena tuko mahali hapa. Tunayo haki ya kupokea mambo mazuri kutoka kwako. Tunayo haki ya kupokea utajiri na heshima. Tunayo haki ya kupokea uponyaji na miujiza. Yesu, tenda miujiza. Wewe uliyetukomboa kwa damu isiyoharibika, kwa damu yako ya thamani. Hatukukombolewa kwa damu ya ng'ombe wala ya mbuzi, tumekombolewa kwa damu ya mwana pekee. Mwambie Bwana, asante kwa wokovu, asante kwa uzima, asante kwa kuwa Bwana siku ya leo utasema nasi tena. Baba, tuko mbele zako, tunakutegemea, na huyu aliyepatikana yuko tayari useme na watu wako kupitia yeye. Nena Bwana, watoto wako tuko tunakusikia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Mungu wetu yuko katika viwanja hivi. Yesu Kristo anatamalaki, uwepo wake unatembea, Roho wake yuko katikati yetu. Nataka nikutangazie leo ni siku tena nyingine ambayo Bwana anakwenda kutenda maajabu. Haleluya, haleluya. Mtukuze Bwana kwa makofi mengi unapotulia na kusikia neno la Bwana. Asante Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, na ninataka nikuhakikishie uwepo wetu katika viwanja hivi ni mpango mkakati wa kimbingu. Usisikilize tunaimba tu, usione tunahubiri kwa ujasiri, usione tunasimama tukiwa na uhakika, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Haleluya! Yuko mwanaume anayeitwa Yesu, yeye peke yake ndiye aliyeonja mauti, na leo kaburi lake liko wazi hata leo. Piga makofi.
kwa Yesu. Tunao ujasiri wa kuhubiri Injili kwa sababu tunayemhubiri yuko hai hata leo, yuko hai hata leo, anatenda hata leo, katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tumemwona Bwana siku ya jana na ameniahidi leo atafanya jambo hilo. Mwambie mwenzako leo tarajia muujiza wako. Mwambie kwa ujasiri, unaogopa nini? Mwambie leo tarajia muujiza wako. Mwambie leo tarajia muujiza wako. Bwana anakwenda kufanya jambo jipya. Mtukuze Bwana kwa makofi mengi. Jana nilizungumza kwa habari ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Wenye haki wote wanakimbilia humo, wanakuwa salama. Haleluya! Waliolipokea jina la Yesu, waliolikiri jina la Yesu, hawaogopi wachawi, hawaogopi waganga, hawaogopi majini. Wanao ujasiri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Usituone hivi tulivyo, hatukuwa hivi kama unavyotuona, kwa sababu ya kazi ya msalaba. Yesu alimaliza kazi pale msalabani, alitusamehe maovu pale msalabani, alimaliza vita pale msalabani, aliondoa magonjwa pale msalabani, aliondoa umaskini. Leo tuko kama tulivyo
Kwa sababu ya msalaba. Nisikie kelele za waliokombolewa na damu ya thamani. Haleluya! Bwana asifiwe. Yaani ninapohubiri Injili alafu ninamwona mtu kama haelewi, huwa anapata shida, lakini Bwana yuko katikati yetu. Mpigie Bwana makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Wakati Yesu alipomaliza kazi hapa duniani, aliondoka na kwenda kwa Baba yake mbinguni, lakini akasema sitawaacha yatima, sitawaacha yatima. Alituachia mamlaka ya vitu vya duniani na vitu vya mbinguni. Kwa jina la Yesu tuna uwezo wa kufunga na kufungua. Haleluya! Vifungo vyote lazima vinafunguka kwa yule aliye na Yesu. Haleluya! Hakuna mapepo, hakuna vinyamkela, hakuna wachawi, hakuna yeyote anayetutisha zaidi ya Yesu. Anaweza yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako unaelewa. Na niwaambie angalizo, hatuhubiri dini, hatuhubiri dhehebu, hatuhubiri kanisa. Tuko hapa kimkakati tukwambie yuko Yesu Kristo anayeokoa, anayeponya, anayeweza. Yeye akiingia ndani yako anabadilisha maisha yako, na wewe unabadilishwa kutoka kwenye vilio unacheka, kutoka kwenye mateso unafurahi. Piga kelele kwa Yesu. Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele, uzima wa kimwili na uzima wa kiroho. Sisi hatutumii maji, hatutumii chumvi, hatutumii pipi za upako. Tumepewa jina lipitalo kila jina. Kwa jina hilo kansa zinatoweka, kwa jina hilo ukimwi unaondoka, kwa jina hilo umaskini bye bye. Piga kelele kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu ni kiboko ya wachawi. Jina la Yesu ni kiboko ya kansa. Likitajwa kansa zinachomoka, zikitajwa mapepo yanaondoka. Ndilo jina tulilopewa wanadamu. Piga kelele kwa Yesu. Nikisema shangilia, wako wengine kama vile umekula limao. Kama vile umekula limao. Hakuna mtu yoyote anayeweza kututenga na upendo wa Kristo.
Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Piga kelele kwa Yesu. Kwa nini unateseka? Kwa nini huna raha? Haujui raha ndani ya Yesu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata utajiri. Ukimpata Yesu umepokea uzima wa kimwili na wa kiroho. Mpe Bwana utukufu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunalo jina la Yesu. Sisi tunatembea kwa kujivuna kwa sababu ya kazi ya msalaba. Yesu mwenyewe aliacha enzi, aliacha mamlaka yote mbinguni, akaja duniani, akavaa mwili wa nyama, wakamtandika sawa sawa, lakini mwanaume hakukata tamaa. Mwanaume akavumilia mpaka mauti ya msalaba. Nataka nikwambie leo hakuna haja ya kuhangaika. Kubali Yesu ili leo aondoe msiba wako. Piga kelele kwa Yesu.
Yaani maana yake hatutishwi na dini, hatutishwi na wachawi, hatutishwi na waganga, hatutishwi na magonjwa, hatutishwi na taarifa mbaya. Tuko salama ndani ya Yesu, tuko salama ndani ya Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Haya sasa, unaogopa nini? Unaogopa kwa sababu hauko ndani ya Yesu. Yesu akasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, hamtaogopa chochote. Piga kelele kwa Yesu. Ya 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 ya. Mtukuze Bwana kwa makofi mengi. Ndani ya Yesu kaeni ndani. Yaani mimi hata kukaa kitako na wachawi ni aliki. Yaani tengeneza supu ya kuku wa kienyeji, weka mazagazaga yote, tamka maneno yote. Mimi ninaye Yesu, mimi nina simba wa kabila la Yuda, mimi ninaye mshauri wa ajabu, mimi ninaye Mungu mwenye nguvu. Haogopi mtu kitu, bali tunatandika supu na injili inahubiriwa. Piga kelele kwa Yesu. Mpigie Bwana makofi mengi. Piga makofi mengi. Ni Mungu mwenye nguvu. Mwambie mwenzako Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Jambo la pili ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Wakaanza kusema maneno mengi ya kwamba kwani nani alimbebesha mimba, sio vitu gani? Achana na hizo kero, achana na hayo mambo. Yesu ni mwana wa Mungu.
Taarifa za ujio wa Yesu zilitolewa na malaika. Piga makofi kwa Yesu. Mimba ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Piga kelele. Lakini mwanaume alipochomoka, anga, yani mbingu, zilitoa taarifa. Nyota inasema huyu ndiye mfalme, huyu ndiye mwanaume, huyu ndiye mkombozi wa ulimwengu. Piga kelele kwa Yesu.
Alafu unakuja unatuambia, oh, Yesu ni mwana wa Mungu, sijui nini. Malaika alimwambia Mariamu, alimwambia ya kwamba wewe utapokea mimba, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Yusufu alipotaka kuona vipi Mariamu amechepuka au mkoaje, anamwambia mzee, tuliza, hakuna kuchepuka. Huu ujauzito
ni kwa njia
ya Roho Mtakatifu.
Mariamu Hakuwahi kukutana na mwanaume. Mariamu hakuwahi kuchepuka. Mariamu kwa kujitunza, kwa kutulia na Bwana, alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Mungu ni Roho, na hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Piga kelele kwa Yesu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mwambie mwenzako inaeleweka. Mwambie inaeleweka hiyo. Inaeleweka hiyo. Ndugu zangu, malaika wanapita wakitangaza. Mwanaume akipata mtoto anakwenda kuwaambia wazazi, sasa nimekuwa baba. Lakini ujio wa Kristo Yesu, hakuna mwanadamu aliyetoa tamko na tangazo zaidi ya malaika watendaji wakuu wa kimbingu. Wanasema amezaliwa mfalme wa dunia yote. Piga kelele kwa Yesu wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Namba 3, Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Jitikise, sema Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Kuna wengine hawana ujasiri. Dakika chache tutampokea Yesu. Sema Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Sema kwa ujasiri. Wewe mbona unashangaa? Sema Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Ndugu zangu, Yesu alikuja atukomboe. Kitabu cha Wakolosai anasema naye alituokoa kutoka katika ufalme wa giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Piga kelele kwa Yesu. Alituokoa. Yaani Yesu ni mkombozi. Ujio wake hakuna ufalme wa giza wenye nguvu juu yako. Hakuna wachawi wanaweza kukuloga. Hatulogeki, hatupangii. Tunaye Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Piga kelele kwa Yesu. Usiniambie Yesu sio Mungu. Jana tumeona aliyekuwa hawezi kutembea amenyanyuka, ametembea. Sasa wewe leta wa kwako na miungu yako. Sisi tutaita Mungu aliye hai. Tutamwita Yesu ni mwana wa Mungu. Tutaita Yesu atakayeshuka, huyo ndiye abu. Na Yesu Kristo tunayemwabudu kwenye viwanja hivi ametenda, na ndiyo maana tunamtaja waziwazi. Piga kelele kwa Yesu. Abudiwa, yani hatutaabudu miungu. Nataka nitangaze hadharani, ongeza sauti, nataka volume. Yani ni namna hii, hatatamkwa Mungu mwingine kwenye anga la Nyahingi zaidi ya Mungu aliye hai. Na ninatoa tu kama angalizo, hatuko hapa kwa bahati mbaya, hatuko hapa kwa mazoea, hatujafungua kituo kwa mazoea. Hili ni agizo la Mungu ya kwamba tuje Nyahingi, vifungo vifunguliwe, magonjwa yaondoke, wachawi waamue moja, ama waokoke ama waondoke katika uso wa nchi. Piga kwa Yesu. Ninapata mshtuko, watu hawashangilii, wako namna hii, kwapa linailizi au inakuwaje? Yani unaogopa itadondoka. Hakuna, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Yani ama za injili ama za wachawi. Wachawi ninatangaza hadharani, Mungu wangu hajaribiwi, nguvu zake hazijaribiwi, uweza wake haujaribiwi. Yeye tunapomwita anajibu kwa moto, anashuka kwa moto, anatenda yaliyo juu ya fahamu zetu. Piga kelele kwa Yesu na vigelegele vingi.
Ndugu zangu, ukishajua Yesu ni nani, lazima jitihada zifanyike ukutane na Yesu. Hey! Waliokombolewa wakakutana na Yesu hawayumbishwi, hawababaishwi, wako salama ndani ya Yesu. Haleluya! Unajua nyakati za leo wokovu umekuwa fashion. Kila mtu Bwana asifiwe. Bwana yupi asifiwe? Bwana asifiwe. Sikiliza,
Kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Haleluya.
Haleluya. Yesu sio fashion. Yesu ni Mungu, ni kila kitu kwenye maisha yetu, na hatulitaji jina la Yesu kizembezembe. Tunao ujasiri, tunao uhakika, na tunajua yuko mahali hapa, na akiitwa anashuka.
Piga kelele kwa Yesu. Mtikise mwenzako, mwambie injili lazima ihubiriwe. Mwambie, yani mwambie lazima ihubiriwe. Na injili yenyewe imeanza wiki hii kibabe. Yani hatupoi. Sema hatupoi. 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 Mmepoa. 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 Hatupoi. Hatupoi. Shangwe kwa Yesu. Yani nataka nikutangazie, yani kuanzia wapi tumetangaza mbinguni, Yesu yuko na moto huu sio wa mabua, ni moto wa nguvu za Mungu. Nyaingi viwete watatembea, nyaingi vipofu wataona, nyaingi uvimbe utaondoka, nyaingi watu watafunguliwa, nyaingi wachawi wataondoka. Haleluya! Piga kelele kwa Yesu. Sasa ili uwe na ujasiri wa kulala kabla hujaweka maji ya baraka. Haya, maji ya baraka, maji ya upako, keki ya upako, chumvi ya upako, hivyo ni uongo, tena umeibiwa, tena umedanganywa. Yesu halinganishwi na maji. Yesu halinganishwi na chumvi. Chumvi weka kwenye chakula ule, mafuta jipake ung'ae kama mhubiri, maji kunywa ukiwa na kiu, lakini Yesu atabaki kuwa Mungu kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Pigie Bwana makofi. Ndugu zangu, yeyote aliyekutana na Yesu lazima anao ushuhuda. Yuko mama mmoja kwenye Biblia, yeye alikuwa mjane, sema mjane. Yule mama
Mjane ni mtu aliyefiwa na mume, lakini akafiwa tena na mtoto. Sema ehe. Alipofiwa mama wa watu wakamtia moyo wa mama, funga kanga vizuri. Kule Uchagani unasema kaza tumbo, yaani lile tumbo lililozaa likaze, sababu walinacheza cheza. Kaza tumbo. Wa mama wengine wanamwambia mama, jipe moyo. Msiba usikii kwa mtu, sio kwako. Kujipa moyo ni msamiati. Yaani mtu akikwambia jipe moyo, unahisi msamiati huu lazima utafutiwe jibu. Bwana asifiwe. Mama huyo akafiwa na mtoto. Haikuwa huzuni ya kawaida, hakikuwa kilio cha kawaida. Yaani hana mume alafu hana mtoto. Ilikuwa mbaya. Mwambie mwenzako ilikuwa mbaya. Hiyo mama ikafika kule kwenda kumhifadhi mtoto. Wale ambao mmeshawahi kukutwa na msiba, hakuna kipindi kigumu kama ukishaaga mwili alafu akili yako ijitengeneze, huyu hutamuona tena, kwamba nakwenda kwa mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Ni siku ambayo mama mjane Alikuwa hafarijiki. Sio rahisi kumfariji akafiwa na mtoto. Na ndio maana tunapokutia moyo ukifiwa, tunakuambia pole, lakini tunasema mfariji ni Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kukufariji unapoondokewa na mpendwa. Lakini mama huyu kama vile alishakubali aishi, kwamba nimeshapoteza mume na mtoto na kwenda kumhifadhi. Hebu fikiri kwa sekunde chache, huzuni ya huyu mama ilikuwa wapi? Mama huyu ninaamini aliwaza mengi, labda alijiuliza Mungu yupo? Kama yupo kwa nini ameruhusu? Alijiuliza ni kwa nini yanikute mimi? Alijiuliza ni kwa nini iwe kama ilivyo. Lakini nataka nikwambie, hata ukifika kwenye hali ambayo hauna majibu ya kibinadamu, hauna faraja ya kibinadamu, hauna chochote unachotegemea, bado Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, anakuwazia yaliyo mema. Piga kelele kwa Yesu. Naamini huyu mama mjane yumkini walisema ni nuksi, mume kaondoka na mtoto. Yumkini walimwambia kwenye ukoo umetuletea balaa, lakini Mungu alikuwa anatengeneza ushuhuda ya kwamba watajua hawajui ya kwamba mimi niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Piga kelele kwa Yesu. Mungu hajawahi kushindwa, hajawahi kuchoka, hajawahi kuzidiwa. Hata jambo gumu kiasi gani, yuko Mungu anayeona, anayejua, lakini anaweza yote. Piga makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mama mjane anakubali aishi, analia, anashikiliwa huku na kule, anapelekwa makaburini. Yeye na waliomfuata wanawaza mauti, wanawaza msiba, wanawaza kifo. Lakini alipofika karibu ya lango la kuingia katika mji wao, liko jeshi la kimbingu, yuko malaika wa zamu, yuko simba wa kabila la Yuda, yuko aliyemeza mauti akacheua uzima, yuko ambaye ni niko ambaye niko. Yeye hashindwi, yeye havunjwi moyo, yeye hachoki, yeye hasinzii, yeye halali, yeye anaweza yote. Piga makofi kwa Yesu. Msafara wa kwenda makaburini unakutana na msafara unaotoa uhai. Haleluya! Yaani hapo Yesu mwamba sio mwamba, Yesu mwamba sio mwamba. Mwamba anaingia kwenye lango la jiji, akakutana na mwanamke mjane aliyejaa majonzi, aliyekataliwa, aliyechoka, ambaye hajiwezi. Jambo la kwanza, maandiko yanasema Yesu alimwonea huruma. Nataka nikutangazie mtu wa Nyahingi, inatosha, inatosha, msiba wako inatosha. Yesu amekuja, anakuonea huruma, anakuonea huruma. Piga kelele kwa Yesu. Hata kama wamekudharau, huna mia, Yesu amekuja anakuonea huruma. Hata kama ndoa yako imevunjika, leo Yesu anakuonea huruma. Hata kama roho ya chuma ulete imemaliza biashara yako, Yesu anakuonea huruma. Mpe Bwana makofi mengi na vigelegele. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yesu akamwonea huruma. Lakini jambo la pili, mwambie mwenzako jambo la pili, mwambie mwenzako jambo la pili. Akamwambia usilie, don't cry.
Usilie tena, inatosha. Don't cry again, inatosha. Usilie tena, usilie tena. Hiyo biashara usilie tena, huo ugonjwa usilie tena, hayo mateso usilie tena. Yesu anatangaza jioni ya leo kwenye viwanja hivi, amekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Usilie, usilie, usilie tena. Piga kelele kwa Yesu.
Usilie tena. Mwambie mwenzako usilie tena. Mwambie usilie tena. Mwambie usilie tena. Wanaweza wakakupigia simu marafiki wakakwambia usilie tena, lakini Yesu akisema usilie, anachukua hatua, akalikaribia jeneza.
Alipomwambia usilie, haikubaki nadharia usilie. Anayo solution, analo jibu la hicho ambacho ulikuwa unalia. Mama wa watu akiwa anashangaa, Yesu akalikaribia jeneza, lakini sio kulikaribia tu, akaligusa jeneza na maiti akainuka. Piga kelele kwa Yesu.
Jioni ya leo yuko Yesu kwenye viwanja hivi, yuko Yesu
anangoja moyo wako ufunguke, anangoja ukutane naye ana kwa ana, umkaribishe ndani yako. Anasema usilie tena. Yuko tayari kugusa jeneza, yuko tayari kugusa ndoa yako, yuko tayari kugusa biashara yako. Piga kelele kwa Yesu.
Simama kwa miguu yako, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Waliokombolewa nye nye nye, shangilia makofi, shangilia makofi,
piga kelele kwa Yesu.
Haleluya. Mwambie mwenzako kitaeleweka. Mwambie kitaeleweka. Mwambie kitaeleweka.
Yeye ni wa pekee. Oh, rabo shaka yangu. Sema yu pekee.
Inua mikono yako juu. Ninaona wingu la Bwana liko mahali hapa. Ninaona wingu la Bwana liko mahali hapa. Bwana anataka kuguse. Bwana anataka kutembelee.
Karaba shaka yandorobo. Rika baba baba baba. Yandorabasaka. Yesu yuko hapa. Anatembea sasa. Yesu yuko hapa. Jiunganishe na wingu hili. Jiunganishe na yeye mwenyewe. Rabasaka. Hey, yu pekee.
Anajua yote. Sema Yesu yu pekee. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Yesu anashuka. Yesu yuko katikati yetu. Yesu anatutembelea. Ni jambo gani gumu asiloliweza? Ni jambo gani gumu asiloliweza? Huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu. Ni jambo gani? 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 Huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Ni nguvu za Mungu zinashuka. Jiunganishe na wingu, jiunganishe na wingu.
Ameshuka, ameshuka, ameshuka. Baba, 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 baba. Andarabosa. Ra, ra. Yandarabosa. Rakaraba. Yandarabo. Ninaona nguvu ya Mungu. Ninaona nguvu za Mungu. Huyo, huyo, huyo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Usijiangalie. Pokea, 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 pokea.
Anatenda miujiza Yesu, anaponya magonjwa yote,
Yandarabosa.
hajawahi shindwa Yesu.
Usishangae, usishangae. Anatembea sasa. Wakati huu rabosa yandarabosaka. Niwaambie nguvu za Mungu ziko mahali hapa, hazizuilike. Wewe ni nani? Una jambo lako sasa, Bwana anatenda. Bwana ameniahidi leo atafanya jambo jipya. Ninaona nguvu za Mungu zinatembea maeneo yote. Wewe jiachie, wewe jiachie. Kazi yako ni kumruhusu yeye akukague. Karababababa raboshakaraba yandarabosai yakorabosaka. Yo. Sema yu pekee, yu pekee. Ondoa mazoea. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Wewe ni shahidi wa maisha yako ya kwamba unamtaka Mungu kwa viwango gani. Funga macho yako, inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Wewe ambaye unasema leo ninaamua huyo Yesu anayetenda miujiza aingie ndani yangu. Niko tayari, siogopi chochote. Nimejitoa mwili wangu na roho yangu ili leo nihudumiwe. Ninamtaka Yesu. Usishawishiwe na sauti nyingine. Yesu amenituma katika viwanja hivi ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Inamisha kichwa chako. Wewe unayesema mchungaji, nimekuja hapa kwa sababu nimeteseka na ninataka msaada wa huyo Yesu. Niko tayari kujitoa kwake. Inua mkono wako mmoja juu na mwingine ubaki kwenye moyo wako. Nyosha kabisa. Usiogope, na nataka niwatangazie, hamtajuta. Hamtajuta. Nyosha juu kabisa. This is the day that the Lord has made for you. Nyosha juu kabisa. Wahudumu, nyosha juu kabisa. Usifanye mazoea. Amua sawa sawa. Lakini natamani nishuke nikuwekee mikono. Naomba usogee mstari wa mbele ili nijue mko ngapi. Kimbia mara moja. Kimbia mara moja. Karaboshaka. Kimbia mara moja. Kimbia mara moja. Riko saka yando robosha. Endelea kuomba, endelea kuomba. Uwepo wa Mungu ni mkubwa. Wewe uliyeko huko. Wewe uliyeko huko, endelea kuomba, endelea kuomba. This is the right time. Huu ni wakati sahihi wa Bwana kuwatembelea watu wake. Yesu amesikia kilio chako. Yesu ameona machozi yako. Harabashaka.
Jina lako lina nguvu.
Msalaba ndio asili ya mema. Nita inua mikono yako juu uliyefika hapa mbele. Nina uzima, nina uzima daima. Njooni kafu. Naomba mtu yote asiondoke. Oh, msalaba. Ninaona Mungu anataka kufanya jambo la ajabu kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu. Bwana anataka akubadilishe, anataka kutendee mambo yasiyokuwa ya kawaida. Oh, nina uzima, nina uzima daima. Dada, dada, sogea huku mara moja. Kimbia mara moja, Bwana anakutaka. Kimbia haraka. Msalaba. Haleluya. Asili. Inua mikono yako juu uliyefika hapa. Nitatua mzigo, nina uzima, nina uzima. Yesu Kristo. Fire! Fire! Mapepo yote, nguvu Sema fire!
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninateketeza kazi
Ninaona moto unashuka, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka.
jina la Yesu,
Fire!
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu,
Rabobosaka, yandarabosa, yakarababa, yandarabosa, arabababa, yandaraba, korabosa.
naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ninashusha moto, nateketeza kila nguvu ya adui, kila nguvu ya adui kwa jina la Yesu.
Asiondoke mtu hapa mbele, asiondoke mtu hapa mbele.
Ninakufungua uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mapepo yote, majini yote, majini yote, majini yote. Fire!
Weza, kila uwezo
Fire! Fire!
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anakuja. Kazi zote adui. Pokea uzima, pokea uponyaji. Nateketeza kila plani ya adui, kila nguvu ya adui iliyokuwa imeshika maisha yako, iliyokuwa imeshika maisha yako, ninaamuru na kuweka huru, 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 na kuweka huru kwa jina la Yesu.
Karabosaka,
Kwa jina la Yesu Kristo.
Karabosaka, Yandarabosa, Yakarababa, Karabosa, sema fire! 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 Karabosha, Karabosha, aya, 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 sema fire! Karaboshaka, Yandarabo, Oriabasha, Yarababa, fire! Itamoto, itamoto, itamoto. Karababa, Rabosa, Yandarabo, Karababa, Karaboshaka, Rabababa, Karabosha, Yandarabosa, aya, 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 Karababa, Karabosa, aya, sema fire!
Raba resekete, tunaachilia moto, tunaachilia moto katika eneo hili, tunaachilia moto, moto Roho Mtakatifu, ninashusha haya,
Aya, ondoka, toka ndani yake, toka ndani yake, ondoka ndani yake, toka ndani yake, ondoka ndani yake, kwa jina la Yesu.
na kuamuru toka, na kuamuru toka katika mwili huu.
Oriabasa, Yandaraba, Karababa, Karababa, Rabosa, Yandarabosa, Karababa, Rabababa, Rabosa.
Ninateketeza makao yako, ninashusha moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake. Haya, kwenda.
Inua mikono.
Moto wa Roho Mtakatifu, ninateketeza kazi zote arudi katika nafasi yake kwa jina la Yesu.
Yote. Haya moto, haya moto. Haya, moto, haya moto, haya moto, haya moto. Karabababa. Haya, endelea, endelea. Wewe dada ulivaa nguo, weka mkono kwa huyo dada hapa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Wewe ulivaa nguo ya blue. Sogea, sogea huku. Weka mikono, weka mikono.